Tumekuja hapa katika kuadhimisha sherehe ya kuadhimisha miaka 45 ya kuzaliwa kwa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo katika kuadhimisha tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali, na miongoni mwa shughuli ambazo tumekuwa tukizifanya ni pamoja na upandaji wa nini? Wa miti. Na tumeambiwa kwamba hii ni shule shikizi. Na kwa taarifa ambazo tulizipata hapa kwamba kitongoji hiki ni miongoni mwa vitongoji ambapo mnamuenzi mzee ambaye alikuwa ni miongoni mwa waanzilishi au ni wakazi wa kijiji hiki ambaye pia alisaidia katika kuanzisha ujenzi wa shule hii shikizi hapa katika hichi kitongoji cha nini cha Maumi. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa diwani na uongozi wote wa kata na kijiji na kitongoji kwamba Mheshimiwa diwani wenu huyu ndiye aliyekwenda kuwasemea mpaka kuona umuhimu wa kuweza kujenga hii shule shikizi hapa, baada ya kuona adha ambayo watoto wetu wamekuwa wakiipata, kwamba wakimaliza hapa katika shule shikizi waende katika kijiji jirani cha Mloda, na naambiwa kwamba kijiji hicho ili paka ufike huko inabidi mtu avuke makorongo 6. Hasa kwa watoto ambaye yuko labda yuko darasa anaenda darasa la 4, kweli ataweza kuvuka haya makorongo peke yake? Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumshukuru sana kwanza Rais kwa kuamua kwamba zile pesa za uviko kuletwa hapa na kuweza kujenga madarasa. Lakini pia kama nilivyosema, kwa kuwa kuna ujenzi ambao unaona kwamba ulikuwa unaendelea, nimemshauri Mheshimiwa diwani aone jinsi gani kwamba katika vikao vya council kuweza kuomba pesa ili kusudi kuweza kumalizia huu mradi, na ikiwezekana sasa kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu inasemekana kwamba hilo eneo la Mloda ni mbali, ikiwezekana kwamba hii shule isajiliwe iwe shule rasmi ili kusudi kitongoji cha Maumi nacho kiweze kuwa kina shule yake. CCM oye. Kwa hiyo kama alivyosema kaimu katibu wetu, sisi tumekuja kwa ajili ya kupanda miti, utunzaji wa mazingira. Tunatambua kabisa kwamba tatizo la mazingira sio la Tanzania tu, ni tatizo la dunia nzima. Na tunahamasishana sana kwamba katika nchi hii ni budi tujenge utamaduni au utaratibu wa kuwa tunapanda miti, au iwe miti ya matunda au iwe miti ya vivuli, ili kusudi mwisho wa siku tuweze kutunza mazingira yetu. Lakini pia sambamba na hilo, nilikuwa natamani kwamba hata wanafunzi nao tungeweza tukawajenga tabia ya kuweza kwanza kuwa na ile dhana ya utunzaji wa mazingira, kwamba wasiwe wanakata miti, wasiwe wanaharibu miti. Na sambamba na hilo basi, na tunapokuwa tunapanda na wao pia, ikiwezekana basi na mtoto, kila mtoto apewe mti wake ili kusudi aweze kuutunza. Na hiyo pia itatusaidia namna bora ya kuweza kufanya mazingira yetu yakawa ni mazuri zaidi. Kwa hiyo kama shule labda na watoto 40, mkapanda miti 40 na kila mtoto akawa na mti wake anausimamia na kuhakikisha kwamba ule mti unakuwa. Mimi naamini kwa mtindo huo tutatunza na mazingira, na ile miti au uharibifu ambao uliofanywa huko nyuma basi tutaweza kurekebisha kwa kiasi fulani, kwa sababu tumeona kabisa tatizo la uharibifu wa mazingira ni kwamba kumekuwa kuna ukame uliopitiliza, na tumeona mifano, na hapa katika mkoa wa Dodoma tunaona, kwa sababu miaka ya nyuma ilikuwa ikifika mwezi wa 11 mvua zilikuwa zinafanya nini? Zinaanza. Basi zimechelewa chelewa mwezi wa 12. Lakini sasa hivi mvua imeanza kipindi gani? Januari. Kwa hiyo yote hayo ni athari ya uharibifu wa nini? Wa mazingira, lakini na athari pia ya swala zima la tabia nchi. Kwa hiyo mimi naamini kama tukipanda miti hii, kupanda ni jambo jingine, lakini pia na utunzaji, ili kusudi sasa ile miti kweli iweze kukua na hatimaye iweze kuleta ile faida ambayo tulikuwa tukifanya nini? Tukihitaji. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana na niwatie shime wana kitongoji wa Maumi. Sasa nyinyi, sisi tukitoka hapa tumeambiwa leo tuna itapandwa miti 300. Kwa hiyo nyinyi ndio tunataka nyinyi ndio muwe sasa waangalizi wa hii miti, ili kusudi mwisho wa siku hata mtu akija hapa anashangaa mandhari na mazingira mazuri ya hii eneo la Maumi, ili mwisho wa siku sasa nione kwamba yani miti, unajua miti kwa jinsi ilivyo inavuta mvua. Kwa hiyo kama tukijenga miti ya kutosha, ina maana kwamba ile hali ya mvua itarudi kawaida na maisha yaendelee, hatimaye tuweze kuvuna, kwa sababu kama kutakuwa kuna ukame, ina maana kwamba mwisho wa siku watakaoathirika ni jamii. Jamii ni nani? Mimi na wewe, mama, mtoto, baba na kadhalika, kwa sababu hamna Anayeweza kufanya nini? Hamna anayeweza kukwepa. Kwa hiyo hii swala la utunzaji wa mazingira ni la kwetu wote, sio la wana CCM tu, hapana. Yaani kila Mtanzania, kila mwananchi, awe mtoto, awe mkubwa, awe rika gani, ni budi lazima kufanya nini? Kutunza mazingira. Kwa hiyo mimi niwashukuru sana. Basi naomba tuendelee na utaratibu ili kusudi tuweze kupanda hiyo miti na hatimaye miti hiyo itunzwe. Kama nilivyosema, kupanda ni jambo jingine, lakini pia swala la kufanya nini, la utunzaji wa hiyo miti. Kwa hiyo na sisi tunaipanda hii miti leo. Kwa hiyo naamini na tunaye mtendaji wetu hapa Bi Amina. Huyu Amina ndugu yangu mimi, ndo nimeshangaa kumkuta huko. Kwa hiyo sasa na yeye ndo nampa jukumu sasa, asiniangushe mimi dada yake. Asiniangushe kwamba hakikishe kwamba kwa kuwa ni mtendaji hapa, hakikishe kwamba hii miti yote inafanya nini? Inastawi. Na bahati nzuri ndo kipindi cha mvua kimeanza, kwa hiyo mimi naamini miti yote itafanya nini? Itashika na itaendelea vizuri. Baada ya kusema hayo, niwashukuru.